Kapula mewa kasema wetu heshima, uidumishe daima kwa usiku na mchana. Swala ni kapula mewa kasema wetu heshima, uidumishe daima kwa usiku na mchana.
العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Karibu kutazama tukio maalum lililoandaliwa na wakala wa michezo nchini Tanzania, Peak Time Media, chini ya Captain Selemani Semunyu, kuwakutanisha na kuwaleta pamoja mabondia wa ngumi za kulipwa nchini katika futari ya pamoja iliyofanyika Julai 2, 2021. Hadhma ya kuandaa futari hiyo ni kuutambua umuhimu wa mchezo, hasa masumbwi, ambao kimsingi ni mchezo ambao umekuwa haupewi kipaumbele kwenye jamii. Na kwa maana hiyo, Peak Time ikaamua kuwaleta pamoja mabondia kwa kufutari pamoja, iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kidini na serikali katika ukumbi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kikosi cha 361 Mwenge, Dar es Salaam. Miongoni mwa viongozi hao ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Hassan Abbas na Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Alhad Mussa, pamoja na viongozi kutoka Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania TPBRC.
Lakini ningependa pia kumshukuru mkuu wa majeshi Afande Mabeo kutokana na kunipa kibali na kuwapa mabondia vibali. Kwa kweli miongozo na maelekezo yake pamoja na watendaji wengine jeshini, hasa katika kurugenzi ya michezo, imekuwa ikinipa nguvu na mwelekeo wa nini kifanyike. Mwaka huu tulikuwa na kazi kubwa ya kuhuisha mchezo wa ngumi, lakini tunashukuru wadau mmepokea. Na mara ya mwisho Rais na Amiri Jeshi Mkuu alitoa maelekezo na aita maelekezo kwangu kama afisa wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kauli ya Rais na Amiri Jeshi ni maelekezo kwangu kwamba tuangalie michezo kwa wanawake, na kwa mara ya kwanza tukaweka mashindano ya ngumi kwa wanawake ambayo yakaleta ubingwa wa dunia. Hii yote ni kutekeleza maelekezo yake. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona hilo, lakini pia na viongozi wa wizara kwa kutupa nguvu pamoja na baraza. Katika kitu ambacho tumekuwa tukifanya Peak Time ni kufanya kile ambacho hakijawahi kufanywa. Tulitoa ngumi Manzese tukapeleka Mlimani City kwa mara ya kwanza. Saa hizi mambo yote yanafanyika kwenye ukumbi za IC ngumi. Tukafanya kwa mara ya kwanza pambano la wanawake. Saa hizi wanawake kila sehemu ya pambano lazima wawepo. Tukafanya pambano la usiku wa mabingwa ambao liliwakutanisha mabondia wote mahiri, na jambo likawa. Sasa kwenye jambo hili kutakuwa na habari nzuri. Napambana na namuomba Mwenyezi Mungu, kati ya Dula na Twaha nikisimamisha crown mpya pale wakaigombania, itabadilisha maisha yao. Tumuombe Mwenyezi Mungu na itakubali. Kwa hiyo tunataka kuweka historia nyingine kubwa na nina imani mtaniunga mkono. Tarehe 24 mwezi wa 7. Kiukweli mtaniwia radhi, naweza nikawa na maneno mengi ya kusema, lakini itoshe kusema nawashukuru sana sana sana. Na ombi moja tu, ingawa nilikuwa na nafasi ya kuongea na mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni katibu mkuu pembeni, lakini si haba ni muombe hadharani. Na kwa dodoso tu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mara ya mwisho nilipopata nafasi walau ya kuzungumza naye mawili matatu, alipongeza jitihada zetu tunazozifanya katika kukuza mchezo wa ngumi. Nikamdodosa, nikamwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna jambo letu mwezi wa 7 tutalifikisha kwako. Na wewe ni mtu sahihi kabisa tukikuletea ombi hili, kwa sababu kumekuwa na changamoto kubwa ya wadhamini katika mchezo wa ngumi. Nikuombe Mheshimiwa Katibu Mkuu, tuna pambano kubwa linakuja mwezi wa 7 tarehe 24. Ni Night of Revenge. Night of usiku wa kisasi. Ni kisasi kweli kati ya Dullah Mbabe na Twaha Kiduku. Kila kitu kiko tayari na Dula yupo hapa.
Kama mnamuona sehemu, tunaomba muite, yuko hapo nje.
Simunywe shanipa mtihani ndugu yangu. Make tushazoea kusema nitakuumiza, nitakuua. Sasa leo hapa mama ustazi umekuwa mtihani. Salamu alaikum. Kwa jina naitwa Abdalla Shabani maarufu kama Dullah Mbabe, bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Naweza nikasema kwamba Captain Simunyo amebadilisha kweli ngumi, na mpaka hivi sasa sio kwenye grupu, sio kwenye FB wala Instagram wala Twitter, sijaona dosari aina yoyote. Naomba tumpige makofi kidogo. Methali ya hayo, mimi naomba tuniweke wazi. Tarehe 24 mwezi wa 7 tuna lugha yetu tunasema file munu yasigale munu, virongwa vivo. Asanteni sana.
Kwa hiyo tunataka kuweka historia nyingine kubwa na nina imani mtaniunga mkono. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, nitakuwa na kuzungumza mengi sana kutokana na raha nilionayo kutana na ndugu zangu, lakini nikukaribishe Mheshimiwa mgeni rasmi, hadhara hii ni yako. Kuna wasanii kutoka Singeli, Samio Love, Dr. Kumbuka na nani wale. Dakika moja sio mbaya watu waone kwamba mmekuja kutuunga mkono. Licha ya kwamba jambo hili hatujawahi kuwaona wasanii wakija kwenye shughuli za boxing.
Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu. Nimekuwa mtu ambaye nimekuwa kimya pale kidogo, nilikuwa najaribu kupata uzoefu kidogo. Unajua si wengine hatukuzoea hizi hafla, unajua ni vitu ambavyo ni vigeni kwetu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kujumuika pamoja na viongozi wetu na ndugu zetu ambao wanasupport hizi kazi. Kiukweli katika mchezo wa ngumi, mimi nisiwe mnafiki, nilikuwa mtu ambaye sio mpenzi kiukweli, lakini kadri siku watu wanavyozidi kupambana, wanavyozidi kusogeza kazi, wanavyozidi kuonyesha jitihada zao, na sisi tumekuwa tunaona. Kwa hiyo tumekuwa tunajaribu kutoa mchango wetu na ufuatiliaji wetu katika kusapoti kile ambacho tunakipenda. Kwa mimi niseme nikiwa nawakilisha wasanii wenzangu, tutajitoa na tutahakikisha tunaweza kusapoti kwa namna yoyote mchezo wa ngumi. Asanteni sana ndugu zangu.
Sasa watu wengine hawakujui. Wengine hawajui na umevaa kanzu leo.
Naitwa Khalid Mwarami Sadiki, almaarufu naitwa Meja Kunta.
Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abbas alisema serikali inaunga mkono jitihada za masumbwi na pia ipo tayari kuweka nguvu katika pambano linaloweka historia nchini kati ya Dullah Mbabe na Twaha Kiduku Julai 24, 2021.
Mimi nafikiri azimio la kwanza la shughuli ya leo ni kwamba futari hii iwepo kila mwaka na wenyeji ni mabondia, kwa sababu mimi nasimamia michezo, kwa hiyo tutaandaa futari nyingine za watu wa karata, watu wa draft, si ndio? Kuna watu wa michezo mingine, si kurusha mishale, sijui darts, waandae futari nyingine, lakini futari ya mabondia tunakubaliana kwamba kwa sasa ndio futari muhimu na futari kuu katika sekta ya michezo. Hilo la kwanza. La pili, itabidi ndugu yangu pale afande anisamee. Sasa nina wasiwasi, na huu ni wasiwasi wangu mimi, si ndio? Naona kama ukumbi hautatosha. Sasa hilo sisemi kwamba ni azimio, lakini mimi nawapa mwaliko. Kama ukumbi mwakani hautatosha ndugu yangu, basi karibuni uwanja wa Taifa pale, au sio? Sisi, na nitasema baadaye kidogo, sisi wizara kwa sasa ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tunaanza kuondoka kuwa watazamaji, na kuna neno zuri sana tunalitumia kule serikalini kuwa wasimamizi wa sera. Mimi nakuahidini, sisi sasa hivi tunaenda kuwa mapromota pia. Sasa sio mapromota kwamba tunachukua kazi za wengine, hapana. Tuko kwenye juhudi za kuibadilisha wizara yetu iweze kusaidia michezo. Kunapotokea matukio makubwa kama haya ya watu ambao wamebuni Wamewaza wakaweka mawazo yao kwenye utekelezaji. Sisi nawaahidi wizara yenu inakwenda kubadilika kuwa wizara ambayo ilikuwa inaangalia tu mikakati, kupanga masuala yanakwendaje. Kwa kweli tunakokwenda, tunakwenda kuwa wizara ambayo na yenyewe inashiriki kutia chochote kitu kwenye kuwezesha michezo mbalimbali ichezeke. Sasa ndugu yangu Semunyu, kwa sababu nimeshukuru tarehe hizo ulizotaja ni mwisho wa mwezi, sababu tarehe 24 si ni mwisho wa mwezi, si ndio? Ni mwisho mwisho wa mwezi. Kwa hiyo basi wewe tuwasiliane. Ungekuwa umeweka tarehe 5 angekuwa ameweka tarehe 5, kwa kweli ningemwambia tunakushukuru na tunakutakia heri. Lakini kwa sababu ni tarehe 24, nikukaribishe sana na naomba siku moja uje Dodoma pale wizarani pia. Tupige picha, afu you never know kitakachoongelewa baada ya picha. Kwa hiyo sisi serikali tutashiriki sana kwenye hilo pambano, lakini kiujumla niseme kwa niaba ya serikali tunakwenda kubadilisha namna michezo yetu mingi inavyochezwa nchini. Nilikuwa nateta pale na afande Sheikh Semunyu kwamba zile zama za unakuja katibu mkuu, unakuja waziri kwenye kambi ya timu ya boxing au timu ya mchezo wowote, unakwenda unatoa bendera unaondoka, zimekwisha. Kwa hiyo serikali yenu inafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwa mfano tunaongeza budget kwenye maeneo ya michezo, na labda kuna moja niliseme katika bajeti ijayo, kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi sana, serikali imekwenda kutenga fedha kwa ajili ya kugharamia michezo kwenye ngazi ya mashindano ya kimataifa.
Dkt. Abbas aliongeza kuwa mbali na kutoa ushirikiano, pia aliahidi kufikisha ombi maalum la Peak Time kwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuwa mgeni rasmi katika pambano hilo.
Lakini pia umenichomekea kwenye jambo letu la Julai. Hivi ulisema tarehe ngapi hivi? Tarehe 24. Haya, zile salamu ulizoomba nitazifikisha kwa mwenyewe.
Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam amesema ni jambo jema kwa kuwakutanisha mabondia pamoja na kuvunja miiko ya kifikra tofauti juu yao. Alishukuru jitihada za kusapoti mchezo na kuthamini mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwakutanisha pamoja wanamichezo.
Ndugu zanguni, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa kwa Captain Semunyu kwa heshima hii ya kutualika leo katika iftari hii, walillahi alhamdu, ambayo tumejumuika wengi, tumefutari pamoja, tumezungumza pamoja, na hii ndiyo baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo nina hakika kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazitakabal funga zetu. Namuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia ibada hii tukufu ya saum aendelee kumbariki sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, makamu wa rais mzee wetu Isdor Mpango na serikali nzima kwa ujumla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aisimamie katika kuwahudumia Watanzania. Lakini vyombo vyetu vya ulinzi na salama, na vya ulinzi na usalama, hasa mkuu wetu wa majeshi Afande CDF Mabeyo, leo katika eneo hili ni eneo la jeshi, lakini tunaona watendaji wa jeshi wanaweza kufanya mambo ya kheri kama haya. Namshukuru sana Afande Mabeyo na viongozi wote wa jeshi katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasimamie katika shughuli zao mbalimbali, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awezeshe kuiongoza nchi hii na kuilinda ipasavyo. Mwisho nikushukuru sana tena Afande Semunyu. Mimi mara ya kwanza ninaingia hapa kufuturu na hawa jamaa mabondia, na kama nilivyosema, insha Allah mialiko hii itaendelea, tutaendelea kuwaalika kwenye mialiko mengine. Na mimi ninatamani nafikiria kama nitaweza kuingia katika boksa, niko naweza kujipanga na niko vizuri, kwa sababu Mtume anasema almuslimu alqawi khairun wa ahabbu ila Allahi min almuslimi aldhaif, Muislamu mwenye nguvu ni mbora na anapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu kuliko Muislamu goigoi. Muislamu lazima ujue karate, Ujue boxer, mtu akikujia unamdunda kweli, unamfumua, ndio Uislamu. Lazima watu wajiweke vizuri, wajiweke vizuri. Hata Mheshimiwa Mufti usicheze naye katika karate, ni mtu hatari sana.
Takbir.
Tena yule mzee anapiga mpaka sasa hivi.
Takbir.
Arif Nahdi usisogee, Arif Nahdi usisogee kwa Mufti, ni hatari sana yule mzee.
Takbir.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Uidumishe daima kwa usiku na mchana, swala ni kapula mema, kasema wetu heshima, uidumishe daima kwa
Yaya Poli ni mwakilishi kutoka kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC.
Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa, Michezo na Utamaduni, Dr. Hussein Abbas, Mheshimiwa Mkuu wa Kambi ya Jeshi ya Kikosi cha Jeshi Lugalo, Mheshimiwa Sheikh Mkuu wa Jiji la Dar es Salaam, viongozi wengine kutoka taasisi na maeneo mbalimbali, mabondia pamoja na familia yote ya ngumi za kulipwa ambayo iko hapa. Sisi salamu zetu kwa hafla hii kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutubariki kuwa wazima wa afya, na leo tumejumuika pamoja kama ndugu na kupata iftar ya pamoja, na kwa sababu hiyo hatuna budi kuwapongeza wenzetu wa Peak Time Media Sports Agency ambayo inaongozwa na Afande Suleiman Semunyu kwa kutuandalia hafla hii. Imetokea kwa mara ya kwanza tumejumuika pamoja kwa wingi namna hii kama familia ya boxing kwenye jambo ambalo linamtukuza Mwenyezi Mungu na linatuweka pamoja. Sisi tuna
Kwa niaba ya mabondia wote Tanzania, napenda kwanza kuishukuru Peak Media kwa kutufutulisha leo. Imeonyesha kwamba inatuthamini. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa niaba ya mabondia wote, tunasema asante. Cha pili tena tunaombi kama mabondia, sababu Peak Time Media imetuonesha mfano, manake imetoa ngumi kutoka Uswahilini huko, sometimes kwa napigwa ngumi watu hawamjui huyu fulani huyu fulani. Kwa hiyo wametupandisha daraja, of course tunasema asante tena kwa mara nyingine Peak Media. Cha pili, naombi kwa mapromota wengine waendelee kujitokeza, waige mfano wa Peak Time kwamba kama hivyo wanaandaa mapambano makubwa, matamasha, at least mnaona kama hivyo ngumi sasa hivi kaja kiongozi kutoka wizarani kuja kusupport sisi mabondia katika iftari hii, kwa sababu iftari of course kwa leo imetuhusu sana sisi mabondia. Kwa hiyo tunasema asante sana. Cha pili tena tunaomba wizara pamoja na wizara yote ya michezo ituangalie watu wa boxing. Tunaitangaza bendera yetu ya Tanzania vizuri, kwa hiyo watuangalie kwa macho mawili.
Uidumishe daima kwa usiku na mchana, swala
Baadhi ya wadhamini wa tukio hilo pia walipata nafasi ya kuzungumza tukio la futari hiyo maalum.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa ASAS tunapenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru Peak Time Media kwa kushirikisha katika jambo hili la kheri. Tunasema asante. ASAS tunashiriki katika vitu vingi, lakini tunashukuru Peak Media kwa kutupa nafasi hii. Sina zaidi ya kusema asanteni sana. Jioni njema.
Wasioswali hawana pepo ya Mola hawana. Swala ni kapula mewa, kasema wetu heshima, uidumishe daima kwa usiku na mchana.
Endelea kufuatilia Meydan TV katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, ule wa Facebook, Instagram na Twitter, hali kadhalika YouTube channel yetu ya Meydan TV pamoja na Meydan TV Plus, huku bila kusahau kupita kwenye akaunti yangu ya Instagram, Twitter pamoja na Facebook kwa jina la Victor_7tz.